Mwanangu Facebook humu.
Kwa sababu mwanangu siku hizo na tambo kubwa nini na tuvimbia kitaa.
Hamna, wajua kidogo hata akili na Yani
Nakuwa usi. Ila mwanangu sisi ngoja tubishe tuna visosadu vyetu hivi. Unajua kisosadu chenyewe hiki hapa cha shilingi 10,000 tu baba.
mbona simple tu. Kwani shilingi ngapi?
Oya, oya, vipi hapo? Oya, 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 kwanza sikilizeni hapa. Oya, Lameki ujue kayafafanya wanangu. Lameki kayafafanya. Haiwezekani yani mimi Lameki anizunguka. Yaani wewe Chicago, hivi wewe kwa mfano tumefanya kitu mwanangu, wewe unaweza kunizunguka mwanangu? Lakini Lameki kanizunguka.
Babu, mbona kaka
Mwambieni Lameki, ngoja kwanza nimalize, ngoja kwanza nimalize mwanangu, ngoja kwanza nimalize.
babu.
Mwambieni Lameki.
Vipi?
Mwambieni Lameki.
Sasa tuongea nini?
Mimi hapa mwenyewe mtoto wa mjini kitambo. Hichi ndo kijiwe chake, hakuna kijiwe kingine. Hichi ndo kijiwe cha. Oya wanangu, oya, oya, oya wanangu.
Mzungu
Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini?
Oh, Parashu. Mambo vipi?
Safi, habari?
Ah, safi, nimefurahi sana kukuona. Nisikilize basi sawa. Unajua muda huu hapa ndo muda mzuri sana kwenda nyumbani mimi na wewe.
Hapana, mimi siwezi nikaenda nyumbani. Unajua mimi na kaka yako tunaheshimiana sana. Hapana, kwa kweli sitaweza kukaenda huko.
Parashu, usinipe wakati mgumu namna hiyo. Sawa? Hapo nitaanza kuamini kama unipendi sasa.
Hapana, siseme hivyo. Mimi nakupenda ila namheshimu kaka yako.
Heshima, heshima, heshima nini? Heshima kitu gani? Afu nisikilize sawa. Yule mimi ni kaka yangu. Msondo ni kaka yangu wa damu kabisa. Najua kaka yangu niachie mimi nitaongea naye.
Lameki, unajua heshima ni kitu cha bure sana. Unajua hizi bure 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 nyingi italeta matatizo baadaye. Hili swala tutaifanya wakati wengine, sio kwa sasa.
No.
Mdogo wangu nilikuwa nakutafuta. Yaani nilikuwa nakutafuta kweli kama pesa. Na bahati nzuri nimekupata. Unanisikiliza mdogo wangu? Mwambie kaka yako huyo mkongo kama anamgeuza mdogo wangu kama kitega uchumi, hapa amenoa. Nasikiliza kwa makini. Kamwambie hivi, kama anajikuta ni sherukani wa bongo, anajifanya anajua kutumia mapenzi kumlagai mdogo wangu. Hey, hapa kaya kanyaga. Yaani hapa ndo kaingia simba la poli. Yaani hapa simba jike poli. Sasa nenda ukamwelekeze kwa vituo kabisa kwamba dada yake Blandina ameniambia hivi, marufuku kumtumia mdogo wake.
Hapo ndo najua kabisa unipendi.
Hapana, mimi nakupenda.
Sasa wewe kama unanipenda unanikaje ugumu namna hii? Wewe unaweka swala la kwenda tu nyumbani unaanza kuliwekea ugumu kiasi hiki. Na amua moja sawa. Sasa hivi tunaenda tuendi.
Tunaenda.
Yaani dada, hivyo kabisa unakubali yule nani mdogo wako akakae kwa kakaangu hivyo? Unamjua kabisa kakaangu yule hamna kitu, ni bwabwaza yule. Yaani yule haeleweki mbele wala nyuma, ashikiki. Alafu unakubali. Yaani kakangu yule mwenzako ukimwomba hela ya shule anakwambiaje? Katafute. Ukiona hivyo yani kakangu mimi hapo mwenzako malaya. Yaani yeye hapo anaenda kuongwa. Yaani atafute hela zake mwenyewe anaenda kuonga. Sijui unaelewa. Alafu then mimi nakushangaa dadangu.
Na mkiendelea utakuja kunijua kwamba mimi ni mpuuzi kiasi gani. Sina ujinga mimi. Sina ujinga na sipendi upumbavu. Pumbavu.
Usinilegezee. Yaani hii hapa mimi sijalegeza kabisa. Kama tunaenda nyumbani tunyooshe.
Tunaenda Lameki jamani.
Ah, si ndio hivi basi mpenzi. Tuondoke.
Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini? Komesha mafataki taki, mafisadi sadi, uwe mchoyo tena mubahiri.
Mwenzako muoga staki tena penzi karatasi na moyo wa kusubiri.
Bro vipi? Safi. Dakika mbili. Blaza. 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 Mimi ndo natoka. Huyu unayemuona hapa ni shemeji yako. Poa. Huko kama.
Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini? Komesha mafatakitaki, mafisadi sadi, uwe mchoyo tena mubahiri. Mwenzako muoga staki, na penzi karatasi na moyo wa kusubiri.